Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Haki kwa Dalili, tunarejea tena katika maudhui ya Qur'ani. Je, Qur'ani imo katika mjumuiko wa viumbe alivyoumba Allah mtukufu au la? Kwa sababu kuna shubuhati hawa ndugu zetu wamezileta. Shubha ya kwanza wanasema, ni nani katika masahaba aliyesema kwamba Qur'an ni kiumbe? Sisi tunawaambia kwamba katika zama za masahaba hili suala lilikuwa halipo katika jamii. Kwa maana hiyo, kama ilivyokuwa nyinyi mnatudai sisi tuwaletee sahaba katika masahaba waliosema kwamba Qur'ani ni kiumbe, basi vile vile lilikuwa hilo kwanza mujilazimishe nalo nyinyi kwa kutuletea masahaba waliosema kwamba Qur'ani si kiumbe. Sawa. Sisi tulichosema na hichi ambacho sisi tumekisema kimeelezwa na wanavyuoni wenu na hapa mimi nanakili nakala kutoka kwa Sheikhul Islami wenu Ibn Taymiyyah Al-Harrani katika Majmuu Fatawa Ibn Taymiyyah juzuu ya pili au mjalada wa pili ukurasa wa 480, anasema hivi, sikilizeni vizuri kabisa. Waqad ulima bitirari min dini lislami, kwa hakika yanajulikanwa kidharura katika dini ya Kiislamu. Kitu gani yanajulikana kidharura katika dini ya Kiislamu? Annahu la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake. Wa anna Allaha khaliqu kulli shay'in, na kwamba Allah mtukufu ndiye aliyeumba kila kitu. Wa kulla ma siwahu makhluqun, na kila kisichokuwa yeye ni kiumbe. Hayo ndio leo nakili shekhe wenu Sheikh Ibn Taymiyyah Al-Harrani, yanajulikana kidharura katika dini ya Kiislamu kwamba hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Allah ndiye aliyeumba kila kitu na kila kisichokuwa Allah ni kiumbe. Kwa maana hiyo, nyinyi ambao mnadai kwamba Qur'ani si kiumbe, basi kuanzia leo semeni kwamba Qur'ani ndio Allah mwenyewe, sawa? Wa ila nyinyi mnapingana na yanayojulikana katika Uislamu kidharura kwa mujibu wa neno lenu la Shekhe Uislamu wenu Ibn Taymiyyah Al-Harrani. Sasa ni nani wa mwanzo kusema Qur'ani ni kiumbe kwa mujibu wa riwaya za hawa wanaojiita masalafi watangulizi wao? Mimi nawapeleka hapa ndugu zangu moja kwa moja kupitia kitabu hichi kinaitwa kitabu Sunna wa Raddi ala al-Jahamia. Kitabu hichi kimeandikwa na mwana wa Ahmed bin Hanbal, al-Imam Abu Abdurrahmani Abdullahi ibn al-Imam Ahmed bin Muhammad bin Hanbal. Huyo aliandika kitabu hichi alifariki mwaka 290, maanake katika wanavyuoni katika mwa karne ya tatu hijiria, karne ya tatu hijiria, sawa. Yani kwa mujibu wa itikadi yao, huyu ni katika wale walioishi katika kuruni mufaddala, karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, mmoja wao ni huyu. Katika kitabu hichi katika chapa ya Darun Nasiha iliyochapishwa Madinatu Munawwara Saudia, na iliyohakikishwa na kurejewa na kusahihishwa athari zake na kutolewa hukumu zake athari zake na huyu Abu Malik Ahmed bin Ali Ar-Rayashi. Katika kitabu hichi ukenda katika ukurasa wa 215 katika riwaya nambari 258 na 259. Sikilizeni vizuri ndugu zangu Waislamu. Haya yamenakiliwa na wanavyuoni wao, watangulizi wao, maimamu wao wa kwanza kabisa kwenye vitabu vyao. Sawa. Anasema mtoto Ahmed bin Hanbal, hadathani Abu Musa al-Ansari, amenihadithia mimi Abu Musa al-Ansari. Sami'tu Ismaila, nilimsikia mimi Ismailu ibn Hammad, mwana wa Hammad ibn Abi Hanifa, mwana wa Imamu Abu Hanifa. Hapa nazungumza Imamu Abu Hanifa katika maimamu wanne wa Ahli Sunna wal Jamaa, wa kwanza ni Abu Hanifa, wa pili ni Imam Malik, wa tatu ni Imam Shafii, wa nne ni Ahmed bin Hanbal. Sawa? Kwa maana huyu ni mjukuu wake, anaripoti mjukuu wa Abu Hanifa, anasema yakulu, anasema huwa dinuhu, hiyo ndiyo itikadi yake, ndiyo dini yake, wa dinu abaihi, na ndiyo itikadi ya baba zake, yani baba yake na babu yake. Nini? Alquranu makhluqun, Qurani ni kiumbe. Abu Hanifa huyo, sawa. Katika riwaya 259 anaturipotia, anasema hadathani Ishaq ibn Abdurrahmani, amenihadithia mimi Ishaq ibn Abdurrahmani an Hasan ibn Abi Malik, kutoka kwa Hasan ibn Abi Malik, an Abi Yusufa, kutoka kwa Abi Yusuf, qala, amesema hivi, awwalu man qala alquranu makhluqun Abu Hanifata, wa mwanzo kuanza kusema Qur'ani ni kiumbe ni Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa. Na hizi athari mbili, athari ya kwanza mhakiki wa kitabu anasema hadha atharun isnaduhu sahih, athari hii isnadi yake ni sahihi kabisa, sawa. Na ya pili vile vile anasema hadha atharun sahih, athari hii ya kwamba Abu Hanifa ndio wa kwanza kuanza kusema Qur'ani ni kiumbe ni athari sahihi. Mimi napenda kuambia Waislamu kwamba Waislamu wote wanaitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe, isipokuwa hawa wanaojiita masalafi peke yao. Ndugu zetu wanaofuata itikadi ya Imam al-Ash'ari, al-Ashaira, ambao hawa masalafi huwaita masufi, sawa, wao pia wanaitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe. Kwa maana Waislamu Afrika Mashariki, kwa sababu hawa masalafi wameanza kuingia Afrika Mashariki karibuni tu, kiasli wote wanaitakidi kwamba Qur'ani ni kiumbe. Basi hawa maash'ari wao wanasema kwamba haisemwi isipokuwa katika vikao vya kusomeshana tu basi. Usiseme kwamba Qur'ani kiumbe isipokuwa katika vikao vya kusomeshana tu, ndio walivyokariri wanavyuoni wao. Kwa mfano ukirejea kwa Imam al-Bajuri katika Sharh Jawhar at-Tauhid utakuta wazi wazi anayasema, sawa. Kwa maana hiyo wewe Muislamu mzima, Allah mtukufu amekujalia akili, Mola wako anakuambia ameumba kila kitu, unasema hapana, hajaumba kila kitu. Kitabu amekiteremsha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unasema si kiumbe. Huzingatii. Eti itikadi ya Muislamu kwamba Allah mtukufu ameumba kila kitu, yeye peke yake ndiye si kiumbe, vilivyobakia vyote viumbe vyake. Kila kisichokuwa Allah mtukufu hicho ni kiumbe katika viumbe vya Allah mtukufu. Kuna mmoja nilimsikia anasema kwamba wapi Allah mtukufu amesema kwamba yeye ameumba Qur'ani, kwa sababu aya zilizoleta kwamba Allah mtukufu ameisema Qur'ani, ameifundisha Qur'ani. Tunamwambia kwamba kitendo khalaqa Hichi kitendo ni kitendo cha ujumla, kinakusanya kila kiumbe, na kuna vitendo ambavyo ni mahsusi. Naposema kallama, kitendo hichi cha usemaji ni mahsusi kuhusu maneno peke yake, sawa. Kinaingia katika ujumla wa vitendo vya Allah mtukufu, sawa. Kama tunavyosema Allah subhanahu wa ta'ala ahya, Allah mtukufu amehuisha, na mauti ni kiumbe, tunajua sote, sawa. Tunaposema Allah subhanahu wa ta'ala amata, amefisha, mauti ni kiumbe. Tunaposema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala razaka, ametoa riziki, riziki ni kiumbe. Kwa maneno vile vile Allah subhanahu wa ta'ala takallama, maneno yaliyosemwa na Allah mtukufu ni maneno kiumbe, sawa. Sasa baada ya athari hii ya Abu Hanifa ambayo tumeileta hapa ya kuonyesha wazi wazi kwamba itikadi iliyopo kwa Waislamu ni Qur'ani imeumbwa, ni moja katika, na hakuna shaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'ani lugha yake ni ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu ni kiumbe. Au watoke wao waseme kwamba lugha ya Kiarabu si kiumbe. Inna ja'alnahu Qur'anan arabiyya, hakika sisi tumejalia Qur'ani kuwa ya Kiarabu, imejaaliwa na Allah mtukufu. Au mnasema Qur'ani haijaliwa? Au nyinyi mnaitakidi kwamba Qur'ani ni sifa katika sifa za Allah mtukufu, Allah mtukufu kajalia sifa yake eti Allah mtukufu kabarikia sifa yake kwa sababu wa hadha dhikru mubarakun anzalnahu, yani muhdath, imetokezeshwa Qur'ani, ilikuwa haipo. Na wao wenyewe wanasema wa Qur'ani minhu bada wa ilayhi yaudu wallahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu. Qur'ani wanasema wenyewe kwamba imeanza kutoka kwa Allah mtukufu na kwake itarejea. Ndio hali ya kiumbe hiyo, kila kiumbe hali yake ni hiyo. Kwa hiyo unaitakidi kwamba athari za vitendo vya Allah mtukufu ni sifa za Allah mtukufu, basi vitendo vyote vitakuwa ni sifa za Allah mtukufu, itakuwa hakuna kiumbe. Tumesema tena kwamba sisi tunaitakidi kwamba Allah mtukufu ni mutakallim, ni msemaji, na hii ni sifa ya kitendo, na athari ya sifa hii ndio maneno, sawa. Kwa maana tunatofautisha. Kwa hiyo maneno ni athari ya usemaji wa Allah mtukufu na sio sifa ya Allah mtukufu. Allah mtukufu anasifika kwa usemaji, wala hasifiki kwa maneno, sawa. Fahamike vizuri kabisa. Sasa mimi hapa nitawaletea yaliyoandikwa na mmoja katika maimamu wao katika kitabu Naqdh al-Imam Abi Saidi ala al-Marisi al-Anid. Sikiliza, ukienda katika kitabu hichi ambacho huyu katika maimamu wao kubwa sana, huyu katika maimamu wao wakubwa sana, kitabu hichi kinategemewa sana kwao. Katika hadithi nambari 24 ya kitabu hichi, riwaya imekwenda mpaka Ka'b qala, amesema hivi: lam yakhluqillahu ghaira thalathin, lam yakhluqillahu ghaira thalathin, yani lam yakhluqillahu biyadihi ghaira thalathin, Allah mtukufu hajaumba kwa mkono wake isipokuwa vitu vitatu tu peke yake. Vitu vitatu hivyo ni vipi? Sikilizeni ndugu zangu Waislamu. Cha kwanza, lam khalaqa adama biyadihi, amemuumba Adamu kwa mkono wake, sawa. Ina maana Adamu kaumbwa na Allah mtukufu kwa mkono wake, cha kwanza hicho. Cha pili, wakataba taurata biyadihi, na ameiandika Taurati kwa mkono wake. Na Taurati ni kitabu cha Allah mtukufu, maneno yake ni maneno ya Allah mtukufu. Na nasu ya hii athari yao wenyewe wanaipokea hii. Na Kaab ni katika zama za masahaba huyu, sawa. Taurati ni kiumbe, Imeumbwa kwa mkono wa Allah mtukufu. Hii hapa. Sawa. Taurati ya Mtume Musa alayhi salatu wasalam. Sasa maneno ya Allah. Wa gharasa jannata adn biyadihi, na vile vile ameotesha miti ya peponi kwa mkono wake. Thumma qala laha, kisha kaiambia hiyo pepo, takallami, hebu sema we pepo. Qalat, ikasema qad aflaha almu'minuna. Maneno ya pepo haya, qad aflaha almu'minuna, wamefaulu waumini. Sawa. Kwa fupi, kila neno katika Qur'ani wenyewe linajieleza kwamba limeumbwa. Kila neno, bali kila herufi, kwa sababu ina mwanzo na mwisho. Kila neno kwa sababu lina mwanzo na lina mwisho, na limepangika kwa herufi, na kila herufi inategemea herufi nyingine ili kutengeneza neno, na kila herufi inategemea haraka yake ya kuitamka, itamka kwa fatha au kwa kasra au kwa dhamma au kwa sukun, kila herufi. Kwa maana hiyo, moja kwa moja kila neno la Qur'ani, kila neno. Kwani mtu akasema mpaka yale majina ya Allah mtukufu, unaambia mpaka majina ya Allah mtukufu. Yale majina yenyewe ni matamko yaliyoumbwa na Allah mtukufu, ni maneno yaliyoumbwa na Allah mtukufu. Na tufahamu kitu kimoja muhimu sana, kwa maneno yana makusudio. Kwa maana hiyo, ikiwa neno mkusudiwa wake ni muumba, neno lenyewe ni kiumbe, mkusudiwa si kiumbe. Ama ikiwa mkusudiwa wa neno ni kiumbe, neno lenyewe ni kiumbe na mkusudiwa wake ni kiumbe. Kwa hivyo ni viwakilishi vya kufikisha makusudio ya maana tu basi, hakuna zaidi maneno. Sawa? Imefahamika vizuri kabisa. Kuna mmoja katika hawa anauliza kuhusiana na sifa za Allah mtukufu. Je, na zimeumbwa? Sema sijui elimu yake Allah mtukufu, uwezo wake. Tunamwambia sisi ahlul haq wal istiqama al ibadiyya hatuna itikadi ya kuitakidi kwamba sifa za Allah mtukufu ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu. Itikadi hiyo hakuna kwetu. Sawa. Sisi tunamsifu Allah mtukufu kuelezea ukamilifu wake wa kidhati, wala tumsifu Allah mtukufu kuelezea vitu visivyokuwa dhati amepambika navyo Allah mtukufu. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira. Kwa maana kutuuliza kwamba elimu imeumbwa ya Allah mtukufu, uhai wa Allah mtukufu umeumbwa, sifa zake zimeumbwa, ni swala halina sehemu kwetu sisi aslan, kwa sababu si vitu visivyokuwa Allah mtukufu. Wewe mwenye kuitakidi kwamba vitu hivyo ni vitu vingine visivyokuwa Allah mtukufu, ndo wa kujiuliza weye, je, ni viumbe au si viumbe? Sio sisi, si tukuulize wewe, je, ni viumbe au si viumbe? Na nyinyi mnaitakidi Qur'ani hii ni sifa Allah mtukufu. Qur'ani imeteremshwa, imebarikiwa, tunaisoma, bali ni aya zimejaliwa katika vifua vya waliopewa elimu. Sifa ya Allah mtukufu imo ndani ya vifua, imo ndani ya viumbe. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma, bali hiyo Qur'ani ni aya za kubainisha zimo katika vifua vya waliopewa elimu. Ni itikadi mbaya sana ndugu zangu Waislamu, kwa sababu wewe unaitakidi uwezekano wa kisichokuwa kiumbe kuingia ndani ya kiumbe, ndio hululi hiyo. Kama Wakristo wanavyoitakidi kwamba Yesu kimwili alikuwa mtu, lakini ndani yake alikuwa Mungu. Kisichokuwa kiumbe kinaingia ndani ya kiumbe. Ndio tukawaambia katika ile clip tuliotoa nyuma kule kwamba Mayahudi waliitakidi Uzairi kwamba ni mtoto wa Allah, na Wakristo wao wakaitakidi kwamba Isa mwana Maryam ni mtoto wa Allah, na wandugu zetu wanaitakidi Qur'ani kitabu. Jamani, kitabu kimeanza na surati al-Fatiha mpaka surati an-Nas. Sura zake ni 114.
Na kila sura ina idadi maalumu ya aya zake, na kila aya ina idadi maalumu ya maneno yake, na kila neno lina idadi maalumu ya herufi zake, na kila herufi ina irabu yake. Wanaitakidi kwamba hii ni sifa ya Mungu. Wale kula kwambia mtoto wa Mungu, mtoto wa sifa ya Mungu. Tukisema ni mtoto wa Mungu itakuwa hatari. Tuseme sifa ya Mungu basi, muhimu kisiwe kiumbe. Si hatari hiyo? Naambia ndugu zetu wameathiriwa. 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 Sawa. Namsikia mmoja anatoa aya, anasema Allah mtukufu anatuambia waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Na yote yule ambaye atajiweka mbali na mtume na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, basi tutamwelekeza huko huko anakuelekea na tutamuingiza katika jahannam, na hapo ni pabaya palioje pa kufikia. Anataka waumini hapa ni masahaba. Taban hii Qur'an ni uongofu ndugu zangu Waislamu. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina, hicho ni kitabu hakina shaka ndani yake, ni uongofu kwa wacha Mungu. Allah mtukufu katuambia njia ya walioamini. Wewe ukisoma Qur'ani siku zote utakutia Allah mtukufu anazingatia sifa, hazingatii alqab. Sifa hapa ni imani. Allah mtukufu kawahutubia masahaba, tena wale as-sabiquna al-awwaluna, wale min al-muhajirina wal ansar, wale wa mwanzo kabisa baada ya vita Uhud, kawahutubia wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa mtume, wamepita baada yake, kabla yake mitume, wamepita kabla yake mitume wengi tu. Afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum, hivi kama yeye akifa au akiuliwa ndio nyinyi mutageuza visigino vyenu mkaacha alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, na yoyote katika nyinyi atakayegeuza visigino vyake akaacha uongofu aliokubali katika zama za mtume wa Allah, basi huyo hatamdhuru Allah mtukufu chochote kile. Wasayajzi llahu shakirina, na Allah mtukufu atawalipa wale ambao watashukuru, wale wenye kushukuru atawalipa Allah mtukufu. Kwa maana hiyo njia iliyozingatiwa ni njia ya waumini, na waumini ni nani? Allah mtukufu atueleza kwenye kitabu chake na nani waumini. Sawa, imefahamika vizuri. Kwa maana kama kuna sahaba akajitoa katika ahadi aliyochukua mbele ya Allah mtukufu, basi haidhuru kitu katika dini ya Allah mtukufu. Allah mtukufu azingatie waumini, hasa waumini kama alivyotueleza shekhe wenu Ibn Taymiyyah al-Harrani, walikuwa wakiitakidi hivyo kwamba hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake, na kwamba Allah mtukufu ndo aliumba kila kitu na kila kisichokuwa Allah ni kiumbe. Hiyo ndio ijmaa, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyouacha umma huu. Hasa wewe ulipokuja na bidaa yako ya kuivua Qur'ani katika mjumuiko wa viumbe, wewe ndio unatakiwa dalili. Umepata wapi ushahidi wako? Wewe kama una ushahidi wa kielimu, dalili lete kama Qur'ani si kiumbe. Usije kutuletea ushahidi wa Qur'ani maneno ya Allah. Sote tunaitakidi kwamba Qur'ani maneno ya Allah. Sote tunaitakidi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah mtukufu. Sawa? Wewe ambaye unaitakidi kwamba haya maneno ya Allah mtukufu haya ambayo ni kitabu, wewe unaitakidi kwamba hichi kitabu hichi, au pinge kwamba Qur'ani si kitabu, wewe unaitakidi kwamba hichi kitabu hichi si kiumbe, tuletee dalili ya kukivua katika mjumuiko wa viumbe.
Ni sifa ya Allah mtukufu. Tuletee dalili kwamba hii Qur'ani, hichi kitabu hichi kilichoteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ya Kiarabu hichi, utuambie kwamba hii ndio sifa, tuletee dalili kwamba hii ni sifa ya Allah mtukufu. Huwezi kupata, hakuna kabisa. Tena tuletee dalili kama vile sisi unavyotutaka sisi dalili ya waziwazi. Tuletee wewe wapi mtume kafundisha kwamba Qur'ani ni sifa ya Allah mtukufu? Tuletee. Wapi kafundisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Qur'ani si kiumbe? Tuletee. Mnazo hadithi za kutunga tunajua, lakini mkituletea mtafedheheka vile vile. Wapi masahaba waliposema kwamba hii Qur'ani si kiumbe? Tuletee kwa ushahidi, si tawili ya wazi, si mfano tawili, tuletee kwa ushahidi wazi wazi. Sawa. Kwa hivyo Waislamu na itikadi ya Kiislamu ambayo ina makubaliano, ambayo inajulikanwa katika dini ya Kiislamu kidharura, ni kwamba hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kwamba Allah mtukufu ndiye aliumba kila kitu na kila kisichokuwa Allah mtukufu hicho ni kiumbe. Tena maneno haya Ibn Taymiyyah kayarejea katika sehemu nyingi tu. Mimi nitapenda kuyasoma hapa katika sehemu nyingine ambayo Ibn Taymiyyah kayasema haya. Nayo mie lahadha nitakuletea. Huyu ni shekhe mkubwa kwenu nyie, Shekhe Ibn Taymiyyah al-Harrani. Nitakuletea hapa shekhe wenu Shekhe Ibn Taymiyyah al-Harrani, Sheikhul Islami huyu mnamuita nyie. Huyu ana mambo mengi makubwa huyu. Haya maneno tutaya lahadha, yapo katika kitabu cha Majmuu Fatawa Ibn Taymiyyah juzuu ya 18 ukurasa wa 227 mpaka 228. Anasema nini Ibn Taymiyyah? Sikiliza, Sikilizeni maneno, taban maneno ya ajabu ajabu, sikilizeni. Waqila, na imesemwa hivi, innal hayata mustalzimatul fi'li wal haraka, hakika maisha yanalazimikiwa na vitendo na harakati. Kwa wanamuitakidi Allah mtukufu anafanya harakati za kuondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kutikisika na kupumua na mfano hayo, waliyadhu billahi. Sawa. Najua upotevu mkubwa sana ambao umewakuta baadhi ya Waislamu ni kumkisia Allah mtukufu na viumbe. Sawa, qiyasu lghaibi ala shahid. Kwa maana hiyo hapa anamuitakidi Allah mtukufu kama mtu, kwa hivyo afanya harakati na vitendo kwa sababu ni hai. Kama qala dhalika aimmatu ahli alhadithi, kama alivyosema hayo maimamu wa wanahadithi, kalbukhari wa Darimi, kama vile al-Bukhari na Darimi wa ghairihima wa ghairuhuma, na wengineo. Wa annahu lam yazal mutakalliman, na kwamba yeye hajaacha kuwepo mwenye, hajaacha kuwa ni msemaji, na kwamba hajaacha kuwa ni msemaji idha shaa, anapotaka, wa bima shaa, na kwa anayotaka, wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Kama qala Ibn al-Mubarak, kama alivyosema Ibn al-Mubarak, wa Ahmad na Ahmad bin Hanbal, wa ghairuhuma, na wengineo wasokuwa hao, min a'immati ahli al-hadithi, katika maimamu wa wanahadithi wa sunna na sunna. Sawa, wameandika kana kaunuhu, imekuwa vile kuwa kwake Allah mtukufu mutakalliman, ni msemaji, au fa'ilan, au ni mtendaji, min lawazimi hayatihi, ni katika malazimisho ya uhai wake. Kuwa kwake msemaji Na mtendaji ni malazimisho ya uhai wake. Wa hayatuhu lazimatun lahu, na uhai wake unalazimika na yeye. Sikiliza anaposema falam yazal mutakalliman fa'alan, hakuacha Allah mtukufu kuwa ni msemaji mtendaji, kuwa ni msemaji mtendaji, ma'al ilmi, pamoja na kujua na kufahamu na kuelewa na kuitakidi, bi anna alhayya, ya kwamba yeye Allah mtukufu alikuwa hai, yatakallamu, anasema, wayafalu, na anafanya, bimashiatihi wa kudratihi, kwa kutaka kwake na kwa uwezo wake. Anafanya kwa matakwa yake na uwezo wake, na anasema kwa matakwa yake na kwa uwezo wake. Wa anna dhalika, na kwamba hayo yujibu, yanalazimisha wujuda kalamin baada kalamin, kupatikana maneno baada ya maneno, wa fi'lin baada fi'lin, kupatikana na kupatikana kitendo baada ya kitendo. Falfa'ilu, basi mtendaji, yatakaddamu, anatangulia, ala kulli fi'li min af'alihi, anatangulia kila kitendo katika vitendo vyake, kila kitendo katika vitendo vyake. Wadhalika, na hilo, yujibu, linalazimisha, anna kulla ma siwahu muhdathun makhluqun, ya kwamba kila kisichokuwa yeye, kila kisichokuwa yeye kimetokezeshwa tena ni kiumbe. Ibn Taymiyyah al-Harrani huyo, Sheikhul Islami wenu huyo, anakwambia wala naqulu, wala hatusemi innahu kana fi waqti min al-awqati, kwamba ilipatikana wakati katika nyakati, la qudrata, hakuna uwezo, hata khalaqa lahu qudra, mpaka akajiumbia uwezo. Walaysa alladhi lahu qudrat, walaysa alladhi lahu qudratun, laysa alladhi lahu qudratan, walaysa alladhi lahu qudratan huwa ajizun, walladhi laysa lahu qudratun huwa ajizun, na yule ambaye hana uwezo huyo ni mwenye kushindwa. Walakin naqul, lakini tunasema hivi, lam yazalillahu aliman, hakuacha Allah mtukufu kuwa ni mjuzi mwenye elimu, qadiran, muweza, malikan, malikan, miliki, la shibha lahu wala kaif, hakuna kufanana yeye na chengine wala hakuna namna. Falaisa maa Allahi shay'un, sikiliza, falaisa maa Allahi shay'un, hakuna pamoja na Allah mtukufu kitu chochote kile, min maf'ulatihi, katika vitendo vyake, qadimun ma'ahu, kilichokuwa ni cha tangu pamoja naye, hakuna, vyote ni muhdatha. Maf'ulati za Allah mtukufu vyote ni viumbe. Upo maf'ulati ni nini? Maf'ulati ni vitendwa, vile vilivyotendwa na Allah mtukufu vyote ni viumbe. Athari ya vitendo vyake vyote ni viumbe. Ibn Taymiyyah al-Harrani huyu anatuambia la, hapana, bal huwa khaliqu kulli shay'in, bali yeye Allah mtukufu ni muumba wa kila kitu. Wa kullu ma siwahu makhluqun lahu, na kila kisichokuwa yeye ni kiumbe chake. Ibn Taymiyyah al-Harrani huyu, sawa. Kisha anasema wa kullu makhluqin, na kila kiumbe, muhdathun, kimetokezeshwa, hakikuwepo kabla. Kainun, kimekuwa hicho baada an lam yakun, baada ya kwamba hakikuwepo, na Qur'an haikuwepo, kisha ikaanza kupatikana. Ina mwanzo, minhu badaa, imeanza. Sawa, namna hii na anasema Ibn Taymiyyah al-Harrani. Kwa maana hiyo itikadi ya kuitakidi kwamba Allah mtukufu ndiye muumba na vilivyobakia vyote ni viumbe vyake kiujumla, bila kuainisha. Kila kisichokuwa Allah mtukufu ni kiumbe cha Allah mtukufu. Ndio itikadi waliokuwa nayo masahaba, ndio itikadi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio itikadi ambayo ilikuwepo katika hizo zama za masahaba. Na itikadi ya kuvua chochote kisichokuwa Allah mtukufu katika mjumuiko wa viumbe, itikadi hiyo ni pofu, tena ni bid'a au potevu ya wazi kabisa, kila mwenye kufuatilia. Kwa tujihadhari nayo. Akuja mtu akwambia Qur'ani si kiumbe, muulize, kwani Qur'ani ndio Allah mtukufu? Akwambia hapana, si Allah mtukufu. Na maana Allah mtukufu hajaumba vitu vyote. Anapingana na Allah mtukufu, anapingana na mtume, na anapingana na yanayojulikana katika Uislamu kidharura. Ni hatari kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Wao angalia sema haya bila tawili, hukumu yake ilikuwa nzito sana. Na ajabu wa watu wanawahukumu wengine kwa tuhuma ya ushirikina, ukafiri, kwa sababu itikadi hii, wakati wao wako karibu zaidi na ukafiri na ushirikina ukiangalia, sio? Kwa sababu unaitakidi kitu kingine kisichokuwa Allah mtukufu. Kitabu unaitakidi kama si kiumbe. Wewe kutwa mzima wakirejea na wahifadhisha wahifadhia kisichokuwa kiumbe, wahifadhisha sifa ya Allah mtukufu. Ukichapisha wachapisha sifa ya Allah mtukufu, si hatari hiyo? Wallahi sisi tunaitakidi kwamba Allah mtukufu ni msemaji na maneno yake Allah mtukufu ni athari ya usemaji wake, na maneno yake Allah mtukufu ni kiumbe katika viumbe vyake. Kila neno katika maneno ya Allah mtukufu ni kiumbe katika viumbe vyake. Na Allah mtukufu ameumba lugha zote hizi, ikiwa ni lugha ya Kiarabu, ikiwa ni lugha ya Kiswahili, ikiwa ni lugha ya Kinengereko, ikiwa lugha ya Kiingereza, ikiwa lugha ya Kichina, ikiwa lugha ya Kimakonde, itakayokuwa, yeye ndo aloziumba, na Qur'an imeijalia kwa lugha ya Kiarabu. Sawa. Sasa hapa kidogo kuna baadhi ya maswali hapa ambayo yamekuja, naona swali hapa. Kuna ndugu anasema swali, je, Qur'ani, je, kadari ya Allah ni kiumbe? Kadari ya Allah mtukufu ni kiumbe? Unakusudia nini wewe kuuliza kuhusiana na kadari ya Allah mtukufu? Ukikusudia kwamba yale aliyoyakadiria Allah mtukufu, naam, ni viumbe, sawa.